Nakuru. Mashindano hayo yalizinduliwa hiyo jana katika uga wa Uhuru Park jijini Nairobi. Sebastian Ogier, mwendeshaji wa magari aina ya Toyota Yaris GR Hybrid, anashikilia nafasi ya kwanza kwa muda wa dakika 38 sekunde 57.4, huku Mfaransa Vincent Landis akishikilia nafasi ya pili, naye Elfyn Evans akiwa katika nafasi ya tatu. Madereva hao watatu wakiwa madereva wa magari aina ya Toyota, naye dereva maarufu nchini Carl Tundo anashikilia nafasi ya 16. Kwingineko, dereva Karan Patel wa Kenya ambaye anadhaminiwa na benki ya KCB anashikilia nafasi ya 19. Aidha, benki hiyo ya KCB inasherehekea miongo 2 ya udhamini wa mashindano hayo.
So Kenya celebrates 70 years of the Safari Rally, and KCB has been part of 20 years. So for the last 2 decades, KCB as a brand, as an organization, has been participating in motorsports, up and including the WRC sponsorship. I am looking forward to seeing the KCB drivers, but to be very honest, every single driver must be applauded for getting to this level. So I will be cheering on all the Kenyan drivers for one, but all drivers.
Kadhalika, mashindano ya mwaka huu yamevutia waendeshaji mbalimbali wa magari akiwemo mwendeshaji mchanga zaidi katika mashindano hayo Tinashe Gatimu. Hayo yakijiri, mashabiki wa mashindano hayo wamewashukuru waandalizi wa mashindano ya magari ya awamu hii. Kadhalika, mashindano hayo yamewavutia mamia ya mashabiki wa humu nchini na kutoka mataifa ya nje.
This is very well organized. More importantly, I'm happy with the vendors. Last time it was very difficult to get vendors. I think they were paying some money. But now you can see the local people here have a chance to showcase the product at basically little or no fee, just driving a car. This is extremely professional sport, which we should encourage our people to take part in.